Ndugu wanahabari, assalamu alaikum. Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi niungane na msemaji aliyemaliza kuzungumza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa tukiwa salama ili tuweze kupeana taarifa ambayo tumeona nyinyi wanahabari ni muhimu mkaipata ili mkawahabarishe umma wa Watanzania. Nipende kutumia fursa hii sasa kuwajulisha wanahabari kwamba katika mkutano wake wa 147 uliofanyika tarehe 5 Julai 2022 katika ukumbi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Wema, Zanzibar, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya mitihani ya ualimu pamoja na kidato cha sita iliyofanyika Mei 2022. Mkutano huo ulifanyika leo kwenye ukumbi huu asubuhi. Sasa naomba nianze na mitihani ya ualimu. Mitihani ya ualimu iliyofanyika Mei 2022 inahusisha mtihani wa ualimu daraja A, yani Grade A Teacher Certificate Examination, mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum ambayo ni Grade A Teachers Special Course Certificate Examination, na mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, Diploma in Secondary Education Examination. Kwa hiyo mitihani ya walimu ya aina tatu ilifanyika Mei 2022. Kuhusu usajili wa watahiniwa wa mitihani hiyo, nikianzia na mtihani wa ualimu daraja A, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa ualimu daraja A walikuwa 4937, wanawake walikuwa ni 2681 sawa na asilimia 54.3, na wanaume walikuwa 2256 sawa na asilimia 45.7 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Sasa kati ya watahiniwa hao waliosajiliwa, watahiniwa 4877 walifanya mtihani, wakiwemo wanawake 2648 sawa na asilimia 98.77 na wanaume 2229 sawa na asilimia 98.8 ya wanaume waliosajiliwa walifanya mtihani. Watahiniwa 60 sawa na asilimia 1.22 hawakufanya mtihani, na kati yao wanawake walikuwa ni 33 sawa na asilimia 1.23 na wanaume walikuwa ni 27 sawa na asilimia 1.2. Sasa hao ni GATCE au mtihani wa walimu daraja A. Kwa upande wa mtihani wa walimu daraja A kozi maalum, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani huu wa walimu daraja A kozi maalum walikuwa ni 173. Wanawake walikuwa ni 91 sawa na asilimia 52.60 na wanaume walikuwa ni 82 sawa na asilimia 47.4 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Kati ya watahiniwa hao wote 173 waliosajiliwa, yani wanawake 91 sawa na asilimia 100 na wanaume 82 sawa na asilimia 100 walifanya mtihani. Kwa hiyo kwa upande wa grade A kozi maalum hakuna mtahiniwa ambaye hakufanya mtihani kati ya wale waliosajiliwa. Kwa upande wa mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, yani DSEE tunaita, watahiniwa waliosajiliwa kufanya mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari walikuwa ni 4463, wanawake walikuwa ni 1570 sawa na asilimia 35.18 na wanaume walikuwa ni 2893 sawa na asilimia 64.82 ya watahiniwa wote waliosajiliwa. Kati ya watahiniwa waliosajiliwa, watahiniwa 4424 walifanya mtihani, ambapo watahiniwa 1563 sawa na asilimia 99.55 ni wanawake na watahiniwa 2861 sawa na asilimia 98.89 ya wanaume walifanya mtihani. Sasa watahiniwa 39 ambaye ni sawa na asilimia 0.87 hawakufanya mtihani, na kati yao Ya hao 39 wanawake ni 7 sawa na asilimia 0.45 na wanaume ni 32 sawa na asilimia 1.11. Ndugu wanahabari, muhtasari wa watahiniwa waliosajiliwa, waliofanya mtihani na wasiofanya mtihani katika mitihani ya ualimu Mei 2022 imeonyeshwa pia katika jedwali mtakalo liona kwenye taarifa ambayo mtapewa. Sasa kuhusu matokeo ya mtihani, nikianzia na mtihani wa ualimu daraja A, jumla ya watahiniwa 4843 sawa na asilimia 99.86 ya waliofanya mtihani wa ualimu daraja A mwaka 2022 wamefaulu. Kati yao watahiniwa hao wanawake ni 2631 sawa na asilimia 99.81 ya wanawake waliofanya mtihani, na wanaume ni 2212 sawa na asilimia 99.91 ya wanaume waliofanya mtihani wa ualimu daraja A. Mchanganuo wa ufaulu kwa kila daraja mtauona pia kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Kuhusu mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum, jumla ya watahiniwa 172 sawa na asilimia 99.42 ya watahiniwa walifanya mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum mwaka 2022 wamefaulu. Kati ya watahiniwa hao waliofaulu wanawake ni 91 sawa na asilimia 100 ya wanawake waliosajiliwa na waliofanya mtihani, na wanaume ni 81 sawa na asilimia 98.78 ya wanaume waliosajiliwa na kufanya mtihani. Mchanganuo wake wa ufaulu kwa kila daraja pia mtauona katika jedwali ambalo lipo kwenye taarifa mtakayopewa. Kuhusu mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, yani Diploma in Secondary Education Examination, jumla ya watahiniwa 3936 sawa na asilimia 90.15 ya waliofanya mtihani wa stashahada ya ualimu mwaka 2022 wamefaulu. Kati ya watahiniwa hao wanawake ni 1447 sawa na asilimia 92.88 ya wanawake waliofanya mtihani, na wanaume ni 2489 sawa na asilimia 88.64 ya wanaume waliofanya mtihani. Mchanganuo wake pia wa ufaulu kwa kila daraja mtauona katika jedwali ambalo liko kwenye taarifa mtakayopewa. Ndugu wanahabari, muhtasari wa matokeo ya mitihani yote ya ualimu pia umeonyeshwa kwenye jedwali ambalo lipo kwenye taarifa hiyo mtakayopewa. Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza la Mitihani la Tanzania kutoa pongezi kwa kamati za uendeshaji mitihani za mikoa na halmashauri au manispaa na majiji, wakuu wote wa vyuo vya ualimu na wasimamizi wa mitihani ya ualimu iliyofanyika Mei 2022 kwa kuzingatia na kusimamia taratibu za uendeshaji mitihani vizuri na hivyo kuzuia udanganyifu kufanyika. Ndugu wanahabari, katika mitihani hii ya ualimu hakuna mtahiniwa hata mmoja ambaye amepatikana na dosari ya kufanya udanganyifu. Kwa hii ni pongezi nyingi kwa baraza kwa wote waliohusika katika usimamizi na uendeshaji wa mitihani hii ya ualimu Mei 2022. Baraza pia linawapongeza wahitimu wenyewe wa kozi za ualimu kwa kutojihusisha na udanganyifu wakati wa kufanya mitihani yao. Ndugu wanahabari, upatikanaji wa matokeo ya mitihani ya ualimu iliyofanyika Mei 2022, matokeo haya yanapatikana katika tovuti ambazo mtaziona kwenye document au kwenye taarifa ambayo mtapewa.